Hello, mambo vipi mtazamaji wa Wabobezi TV? Hope you good, hope unaendelea fresh kabisa na mambo yako yanakwenda sawa. Mimi naitwa Genevieve Viva na hii ni Wabobezi TV. Kama kawaida, karibu niweze kukuletea zile story ambazo zimekuwa zikimake headline kule kwenye mitandao ya kijamii. Siku hizi mbili ukizungumzia swala ambalo lilikuwa la make headline kwenye mitandao ya kijamii ni swala la kwake Mbosso Khan Mshedede, ambaye kulikuwa kuna clip zake ambazo alikuwa akishare kupitia Instagram pamoja na mitandao yake mingine, akionyesha kwamba akiwa hospitali amelazwa, na wengi walikuwa wakisema kwamba alikuwa akiumwa ugonjwa wa moyo. Sasa ilikuwa bado yeye mwenyewe hajaweza kuthibitisha rasmi kwamba ni kipi haswa ambacho kilimfanya yeye akaweza kulazwa, ambapo tulikuwa tunaona tu picha na video tofauti tofauti, watu tofauti tofauti wakiwa wamekwenda kumsabahi akiwa hospitali, akiwemo Queen Darleen, akiwemo Idi Santos, huyu ambaye ni mdogo wake na Diamond Platnumz, lakini pia akiwemo Asma ambaye alifika nyumbani kwake baada ya kuweza kuruhusiwa kutoka hospitali, lakini pia Haji Manara wamekuwa ni miongoni mwa watu ambao wameenda kumjulia hali wengine nyumbani kwake, lakini pia wengine wakati akiwa hospitali. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mbosso Khan ameweza kuandika ujumbe mrefu sana akiweza kuelezea ni nini haswa ambacho kilikuwa kinamsumbua. Mbosso Khan ameandika hivi: mnamo tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2024 nilipata nafasi ya kushiriki kwenye zoezi la upimaji wa afya ya moyo lililofanyika katika taasisi ya moyo Jakaya Kikwete JKCI Kawe jijini Dar es Salaam. Zoezi hili liliandaliwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ushirikiano wa taasisi ya JKCI na BASATA Tanzania, lakini pia Tanzania Film Board, ikilenga kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu kufuatilia hali ya afya ya moyo na kuzuia magonjwa yanayoweza kuzuilika. Kupitia zoezi hili niligundua nina shida ya moyo ambayo nilizaliwa nayo. Kitaalamu niliambiwa ni shida ya umeme wa moyo ambayo taasisi ya JKCI walishirikiana na BASATA waliahidi kunisaidia na kupona kabisa. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Siku ya juzi kuja jana ilikuwa ni masaa 12 hadi kutimia 24 yenye hofu kubwa kwangu, ambayo yameleta matokeo ya furaha na amani milele kwangu, familia yangu na mashabiki wote wa muziki wangu. Nilipata nafasi ya kutibiwa na madaktari bingwa kabisa wa masuala ya moyo kutokea nchini Misri, Egypt, sambamba na madaktari kutokea nyumbani hapa hapa Tanzania ndani ya lisali moja tu, na kila kitu kikaweza kukamilika. Kwa sasa kijana wenu nimepona kabisa ugonjwa wa moyo uliokuwa ukinisumbua na kwa kipindi cha miaka yote, na jana jioni nimeruhusiwa kuendelea na mapumziko nyumbani, na baada ya wiki moja niweze kuendelea na majukumu yangu ya kila siku. Shukrani zangu nyingi za dhati zikufikie popote ulipo Mheshimiwa Rais wetu Tanzania, mama yangu Samia Suluhu Hassan. Asante sana mama, chini ya utawala wako yanawezekana ambayo niliaminishwa hayatawezekana hadi niende India. Asante sana mama, kijana wako sasa ni mwenye afya iliyo ngangari, na kuahidi nitashikamana na wewe mkoa kwa wilaya, vijiji kwa vitongoji, kuhakikisha natangaza sifa za utendaji wako wa kazi. Asante sana katibu mtendaji wa BASATA Dr. Mapana kwa mchango wako mkubwa kwenye kufanikisha hili. Shukrani zangu zikufikie mkurugenzi mkuu wa JKCI Dr. Peter Kisenge kwa kuwa na mimi bega kwa bega kuhakikisha natibiwa vizuri na kupona kabisa. Wewe sambamba na madaktari na wauguzi wote wa JKCI Muhimbili mlifanya hospitali nipaone tu kama nipo nyumbani. Asante sana mashabiki zangu wote kwa dua zenu. Sasa nimepona na kazi inaendelea. Hayo ni maneno ya kwake Mbosso kuweza kufafanua kile ambacho watu wengi walikuwa wakidai kwamba alikuwa amepelekwa hospitali ama alikuwa amelazwa hospitali kwa sababu ya ugonjwa wa moyo. Wengi hawakujua alikuwa shida nini. Sasa hapo amekuja Mbosso mwenyewe kuweza ku clear the air kwamba ni nini ambacho kilikuwa kinamsumbua mpaka akapelekewa kuweza kulala hospitali. Sasa kama nilivyokuambia kwamba kuna watu ambao walikuwa wametembea hospitali kuweza kumuona, kumjulia hali watu kama Dulla Makabila na wengine kibao ambao walikuwa wameenda kumuona.